Ajira za kudumu. Kwanza kabisa ninaomba tujifunze kutokana na uzoefu wa nchi nyingine. Ukosefu wa ajira kwa wanasheria na mawakili sio changamoto inayokabili Tanzania peke yake. Tunayo nafasi ya kujifunza kutokana na uzoefu wa nchi nyingine zinazokabili na namna zinavyokabili changamoto hii. Mawakili wasio na kazi za kudumu katika nchi nyingine wamekuwa na kawaida ya kuandika uzoefu wao kuhusu watumie namna gani wakati ambao hawana kazi za kudumu. Kwa mfano, Protik Prakash Banerjee kabla ya kuteuliwa kuwa jaji wa Mahakama Kuu Calcutta huko India, alikuwa wakili wa kujitegemea kwa muda wa miaka 20. Anaandika kwamba alipohitimu chuo kikuu na kupata shahada ya sheria na akapata nafasi ya kuwa intern au mwanafunzi katika kampuni ya uwakili ya baba yake ambaye alimkaribisha ili ajifunze, lakini alimfukuza baada ya miezi miwili kwa sababu ya ujeuri na kiburi chake. Ghafla baada ya kufukuzwa na baba yake alijikuta alikuwa nje, hana kazi, hana mjomba, hana baba, ndugu au rafiki wa kumtegemea. Alijikuta hana ofisi ya wakili ili atumie muda huo kujisomea na bila kuwa na wakili mwandamizi wa kumuuliza swali la kisheria. Lakini anawashauri mawakili kwamba yeye ambao wakati huo ambao alikuwa hajapata ajira, aliamua kwamba kila asubuhi alikuwa anahudhuria kesi mahakamani katika kesi mbalimbali ili aendelee kujinoa na kujiweka katika utayari wa kupata ajira pale itakapojitokeza. Ingawa hakuwa na ajira, lakini kila asubuhi aliamka, alivaa suti yake nadhifu kama wakili na alikwenda mahakamani hadi saa 10 za jioni. Shughuli za mahakama zinapokamilika, anarudi nyumbani. Anatukumbusha kuwa wakati unaposubiri nafasi ya ajira au kujiajiri zijitokeze, endelea kuchangamsha taaluma yako kwa mafunzo badala ya kuijaza nafsi yako kwa unyonge wa kimawazo. Aliamini mahudhurio ya kila siku mahakamani ni darasa zuri sana kwa kujifunza sheria hata kwa wasio na ajira. Kwa mfano, anasema kwamba utakuta kesi za aina mbalimbali zinaendelea, utaona mawakili wazoefu wakitoa hoja zao kwa kutumia sheria na maamuzi mbalimbali. Utajifunza, utawasikiliza pia na kuwaona majaji wakiongoza mashauri na kuwauliza mawakili maswali. Utajiweka katika utayari wa kufanya kazi za uwakili pindi nafasi zikijitokeza. Huo ni mfano mzuri ni namna gani mnaweza kutumia muda ambao mtakuwa mnatafuta ajira. Ushauri mwingine ni utayari wa kukabiliana na mabadiliko. Nyinyi kama mawakili wapya, kuweni na utayari wa kukabili mabadiliko yanayotokea kila mara. Kwa mujibu wa ripoti ya Jukwaa la Uchumi Duniani au World Economic Forum la Januari 2016, katika kipindi cha miaka 5 ijayo, wanabashiri katika kipindi cha miaka 5 ijayo, asilimia 35 ya utaalam na ujuzi mbalimbali uliopo sasa na ambao unachukuliwa kuwa ni muhimu leo kwa wafanyakazi hata wanasheria zitabadilika. Hii ina maana kuwa taaluma na biashara ya uwakili itaguswa na mabadiliko haya. Huu ni wakati wa mawakili wapya kutathmini hatima ya uwakili wao miaka 10 au miaka 20 ijayo. Usiridhike na sasa, jitayarishe na yale yatakayotokea hapo baadaye ambayo yatagusa biashara ya uwakili. Ongezeko kubwa la mawakili wasio na ajira za kudumu ni dalili au kielelezo cha matokeo ya mabadiliko makubwa ya kiuchumi, kijamii na teknolojia ambayo imesababisha hali hii. Sisi viongozi pamoja na mawakili wenyewe ni lazima tuyaelewe mabadiliko yanayogusa ajira za mawakili na tutafute mbinu endelevu za kukabiliana na mabadiliko hayo ili kuzuia ongezeko la mawakili waliosomeshwa taaluma kwa fedha nyingi ambao watashindwa kuchangia uchumi kwa sababu ya kukosa ajira. Chama cha mawakili wa jimbo la Australia Magharibi, Western Australia, iliunda kamati maalum ya kutafakari mabadiliko yanayogusa taaluma ya mawakili ili kujiweka katika utayari wa kukabiliana na mabadiliko hayo. Kamati hiyo ilibaini kuwa kuna mambo mengi sana katika taaluma ya uwakili yamelazimika kubadilika na yapo mambo mengi ambayo lazima yatabadilika kutokana na dunia kuendelea kubadilika. Walibashiri kuwa katika miaka 20 ijayo Taaluma ya uwakili itakumbana na mabadiliko makubwa zaidi ya mabadiliko yaliyoikabili taaluma ya uwakili katika karne mbili zilizopita. Kwa hiyo, bila mawakili kubadili wanavyofanya kazi, watasombwa na kuzolewa na nguvu kubwa ya mabadiliko na kuachwa nyuma. Kamati ya mawakili wa jimbo la Australia Magharibi walishauri kuwa katika kukabiliana na mabadiliko, mawakili wapya wajiongezee elimu ya uongozi, leadership, wajiongezee elimu ya utawala wa fedha, financial management, na uendeshaji, administration. Akasema vile vile kwamba haitatosha kwa mawakili wa karne ya 21 kama nyinyi kutegemea taaluma ya uwakili peke yake, haitoshi. Mwandishi mmoja aitwaye Jordan Furlong ambaye hutoa mada na mafunzo huko Canada kwa makampuni ya mawakili kuhusu namna ya kukabiliana na mabadiliko ya karne ya 21 yanayoweza kuathiri soko la huduma ya kisheria, alisema kwamba hatima ya taaluma ya uwakili itategemea sana kwa namna gani mawakili na viongozi katika sekta ya sheria na mahakama wanajipanga kukabiliana na mabadiliko. Tatizo kubwa linalowakabili mawakili, akaongeza, ni kutokutaka kukubali kuwa tayari kuna misukumo ya kiushindani ambayo inabadilisha misingi ya taaluma ya uwakili. Mwaka 2010, Jim Ball, rais wa chama cha mawakili wa jimbo la Wisconsin huko Marekani, aliunda kamati ya wataalam kuchunguza hiyo misukumo ambayo imebadili misingi ya taaluma ya uwakili katika jimbo hilo. Kamati iligundua kuwa taaluma ya uwakili imebadilishwa kutokana na misukumo ifuatayo: shinikizo la kiuchumi, economic pressures on the practice. Mfano ulitolewa kuhusu ushindani ambao wanasheria au mawakili wanapata kutoka kwa wahasibu. Wengine wanafanya kazi za kisheria, wana makampuni ambayo yanafanya kazi za kisheria. Ushindani kutoka madalali wa nyumba, wanafanya kazi za wanasheria, za mawakili, madalali wa ardhi, madalali wa mashamba, washauri wa mambo ya fedha na kodi, ambao wanafanya kazi nyingi ambazo zamani zilikuwa zinafanywa na mawakili. Hizi kazi zimepotea kutoka kwa mawakili. Kwa hiyo anashauri kwamba mawakili wajitayarishe katika haya mabadiliko. Mfano mzuri mwingine aliotoa ni shinikizo kutoka kwa mabadiliko ya teknolojia katika namna sheria inavyofanya kazi. Technology and the practice of law. Teknolojia imebadilisha sana namna sheria inavyotekelezwa. Hili ni changamoto vile vile kwa mawakili. Changamoto nyingine ni usimamizi au udhibiti wa taaluma ya sheria. Taaluma ya sheria inadhibitiwa na sheria, na kanuni na taratibu mbalimbali. Hizo vile vile zimechangia katika kupatikana kwa shughuli za kazi za kisheria. Mafunzo endelevu nayo amesema yanachangia. Kwa hiyo mawakili wapya mnashauriwa kujichukulia kuwa, ushauri mwingine ambao umetolewa ni kwamba mawakili wakubali na wajichukulie kuwa wao ni wafanya biashara. Mawakili mnashauriwa kujichukulia kwamba nyinyi ni wafanyabiashara, kwa sababu uzoefu huko Marekani katika kukabiliana na mawakili kukosa ajira ni kuwapa mawakili elimu maalumu ya biashara. Wao wameamua kupambana na ukosefu wa kazi kwa kuwarudisha shule ili kupata elimu ya biashara na mbinu za kufanya biashara. Derek Davis, mkurugenzi mtendaji wa shule ya sheria kitengo cha taaluma ya sheria chuo kikuu cha Harvard Marekani, amejenga hoja kuwa ujuzi wa kufanya biashara ni muhimu sana hata kwa mawakili walio na makampuni ya uwakili. Amesema kuwa mawakili lazima watambue kuwa haya makampuni yao ya uwakili ni biashara kama zilivyo biashara zingine. Hizi kampuni zinalipa mishahara, zinalipa malipo ya pango ya ofisi, zinapokea malipo, zinalipa kodi, zinafutilia mbali madeni yasiyolipika, na zina mapato na matumizi, zina uongozi, zina watumishi, zina utawala. Orodha ya mambo yanayohusu uendeshaji wa biashara ni mengi mno katika makampuni ya mawakili. Pale unapojiunga na law firm kama mwenza au mbia, uelewa wa mambo yanayohusu biashara ndani ya law firm ni ya umuhimu mkubwa. Derek Davis ametoa sababu tatu kwa nini anafikiri ujuzi wa mawakili wapya kufanya biashara ni muhimu Katika karne ya 21. Kwanza, ujuzi wa biashara utakuwezesha wakili mpya ufahamu biashara ya kampuni ya uwakili. Pili, ujuzi wa biashara ni zana ya kuendesha kampuni yako ya uwakili au biashara nyingine yoyote ambayo anashauri tuwe tayari kufanya. Tatu, ujuzi katika biashara utakuweka katika hali ya utayari kushindana katika soko la huduma ya uwakili katika dunia ambayo mipaka ya huduma za uwakili na huduma nyingine ni zenye ushindani mkubwa. Kama nilivyosema, taaluma zingine zinafanya kazi nyingi sana ambazo zamani zilikuwa zinafanywa na mawakili tu. Ushauri mwingine ambao umetolewa kwa nyie mawakili wa karne ya 21, mnakumbushwa kwamba uwakili wenu utatawaliwa na TEHAMA. Na swali linaulizwa, je, wewe wakili mpya unaweza kushindana katika biashara ya uwakili na hata kuwazidi mawakili waliokubaliwa zamani kuliko wewe? Jibu ni ndio, kwa sababu karne ya 21 inayotawaliwa na TEHAMA, mawakili watakaoshinda nafasi za kazi ni wale ambao watatumia TEHAMA kwa ukamilifu na kuongeza uwazi, uwajibikaji na ufanisi. Wakili atakayepitwa na mapinduzi makubwa ya TEHAMA ataachwa nyuma katika biashara ya uwakili. Hakuna atakayeweza kubisha kuwa matumizi ya TEHAMA yana msaada mkubwa katika kuharakisha utoaji haki kwa wakati na pia yanasogeza huduma za mahakama karibu zaidi na wananchi.